Ambao Mungu amenisaidia about benefits of walking with God. Benefits of walking with God. Want to talk about benefits. There are very many, but I'm going to speak just a few. Nitaongea chache. Kwi vaita kuthi na Ngai. Vaita wa kutembea na Ngai. Kwa Kikamba inaitwa hivyo. Vaita. There's benefits. Benefits. Faida ya kutembea na Mungu ni mingi sana. Kwa hivyo wale watu ambao watembei na Mungu wako na hasara mingi sana. Ni hasara. Watu hujifanyia hasara wakati wanakosa kutembea na Mungu. Hebu ona kitabu cha Genesis 5:24. Kuna mzee mmoja pale anaitwa Enoch, alitembea na Mungu. Wakatembea, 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 wakatembea. Na wakaenda, wakienda, wakienda. Biblia inasema ya kwamba hata akafikia kufanya kuwa hayuko tena. Akakosa kurudi. Ninaona walifikishana mahali na Mungu, na nimependa niende kiwango kama hiki. Maana wakati unatembea na mtu kwa karibu, kuna vile muna bond hata katika moyo. Muna bond kabisa. Munaenda, munaenda. Si unaonanga watu wakioana wako wanafanana, wanatembea pamoja mpaka unasambaza. Angela, unasambaza hiyo brownness unaweka kwa mzee. Mzee alikuwa si brown, anakuwa brown kama Angela. Bwana Yesu asifiwe. Ni wangapi wametest hivyo? Wameona. Huyu mzee anaitwa Enoch alijaribu hili jambo. Na wakatoka na Mungu, wakaenda, wakatembea sana. Na walikuwa na ushirika mzuri. Mpaka ukiona Mungu akimwambia usirudi, mahali umefika hata si pa kurudi. Ukirudi huko hakuna maana. Kiwango cha kwamba Biblia inasema and Enoch walked with God and he was not what? And he was not, for God took. Mpaka ngai haikuoza. Ite kuoza kagiku. Yaani unakuwa sacrifice, unakuwa mtu wake kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo ukifika kiwango cha kwamba Mungu sasa hata si kutembea na wewe, anatembea na wewe, amekuchukua. Umekuwa wake kabisa. Baada ya kutembea si kiwango cha level ya chini. Kumaanisha Mungu ametest moyo wako, ameona mawazo yako, ameona mafikirio yako vile yako, kila kitu yote kimeambatana na yeye. Na amekiri ya kwamba huyu siwezi muacha. Huyu vile tumetembea na yeye sitamwacha. Hebu niambie familia kama hii, familia iamue kutembea na Mungu. Jamii, yani musi wa Mungu, unaanza kutembea na Mungu hivyo, mnashikana na Mungu, mtakuwa mlima mkubwa sana. Muende kiwango ya kwamba hata si kuna watu kadhaa Mungu ameshuhudia hata kwa Biblia kama Ayubu. Ukiona Mungu anakutaja kwa jina hata mbele ya shetani, si unaona uko kiwango cha juu sana? Kumaanisha mmetembea pamoja, matendo yako ameyajua, mawazo yako ameyapima vizuri, na ameona moyo wako hauko na udanganyifu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vile ninaomba Mungu atusaidie kama watu ambao wanataka kusaidika. Maana kuna vile tunataka baraka za Bwana, kuna vile tunataka Mungu atusaidie katika level tofauti. Lakini kitu kimoja ninakuomba, naomba ujifundishe leo. Unapoenda kuangalia zile faida zinatokana na kutembea na Mungu ni mingi sana, na si faida ambazo za kawaida. Na kama unaweza jitoa leo umwambie Bwana, najua katika EMALI hii kuna mashida mengi, hii safari iko na milima mingi, lakini kama mtu anaitwa Enoch, kumaanisha ukiona Biblia ina quote mtu anaitwa Enoch, ni rahisi kama mwanadamu kama huyu anaweza tembea na Mungu mpaka Mungu anamchukua, hata sisi tunaweza tembea na Mungu kiwango cha kwamba tutafika kiwango Mungu atuchukue. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe watu wa nyumba ya Mungu, tuwe watu wa mbinguni, tuwe kanisa ambayo ni ya mbinguni. Hakuna kitu kibaya tutufanye huduma kama vile tunafanya, tutoe dhabihu kama vile tunatoa, tufanye tuwe na marriage nzuri, tukuwe na magari tunaendesha mazuri, tukuwe na vitu nzuri, hata kanisa nzuri, hata watu wanauliza hiyo kanisa imesaidia. Lakini tukose Mungu awe na makasiriko na sisi kwa sababu hatutembei na yeye vizuri. Haleluya.
Ninaomba ombi hii ya kwamba wewe katika biashara yako pasikuwe kitu kimoja kinaweza kufanya uondoke katika njia la kutembea na Mungu katika sawa. Kwa sababu unahubiria mtu, unashangaa ako kanisani, kesho unamkuta kwa vituko, kesho unamkuta. Kwa nini uhubiriwe? Hata jana I thank Bishop yule tulikuwa naye alikuwa anasema kuna watu wanatabikanga kanisani sana. Hii watu hawako kwa Mungu na wako kwa shetani. Ndio kuna mtu anakaanga hivi, yani ile inaitwa mbiti tu kabisa, na si ya kuita hivyo. Ile fisi bila anakuanga anakaa, anataka kila kitu. Unajua juzi nikiangalia zile geographical views, naangalianga fisi vile ana saa zingine anakosanga mnyama, hajui kuwa, anaenda nakuta leopard ameshika swara ameangusha, na anaingia hapo na hata si hasira na nini, anaingia hapa na ile last yake. Wale wanyama akina leopard wanaachilia nini antelope, na akiachilia fisi hawezi kimbiza, hawezi kumshika, anaokoa. Yeye anakuanga mtu wa kuokoa. Bwana Yesu asifiwe. So kuna watu kanisani, na tulisema hivi juzi, Bishop alikuwa anasema kwamba hao watu unaonanga hawako kwa Mungu na hawako kwa shetani, wanataabikanga sana na kwa kanisani. Wako na shida mingi, wanaishiwa sana. Na ndivyo ninakuambia, kwa sababu Mungu ametusaidia tukavuka upande wa Mungu, tukaingia kwa Mungu. Kama ni kuingia kwa Mungu, ingia kwa Mungu. Yaani ukisikia huko kwa Mungu na kuteza na hutaki kukaa, ingia kwa raha. Ingia kwa raha. Yaani kula inaitwa aje? Semeni mzuri. Bonda raha. Ponda maisha. Uone vile nafikanga. Hata naona wengine wanaponda meno inaisha. Wanaponda wengine unakuta maalama imejaa kwa uso. Wanaponda zaidi unaona mtu mkono. Kuna jamaa alivunjika, aliponda raha sana. Huu mkono amepigana mpaka saa hii, maana yeye anakunywa pombe sana. Mpaka umefungwa plaster, sasa huwezi kuwa straight, unakaanga hivi. Na ni la rani imemweka mkono umekaa hivi, umekaa kijiko. Kwa hivyo wacha kujitesa sana, hata kanisani lala, kaa huko, ponda la we, maana tumekuhubiria kwa Yesu kuko na amani. In fact, I was so much impressed wakati nilipata ile clip, maana kuna points nilikuwa nachukua zamani. Wakati kijana alisema kwamba devil uses you in pain. Devil uses you. Nikasema asante, maana hiyo point kubwa sana. Kama ninajua shetani hakuna siku atanitumia kwa furaha, atafunja funja hii mwili yangu yote. Hebu niambie kama ni nyoka inaishi ndani yangu. Hebu niambie. Nyoka ndio inaishi, imetawanisha nafsi yangu kila kitu. And the devil is using you in pain, killing your people, doing many things. Ukiangalia zile vitu tunaombea watu hapa anakombolewa. Ukiona tunatoa mtu nyoka, anaota na nyota usiku, hiyo nyota inaingia. Hebu niambie vitu kama hizo. So devil will always use you in pain. But I thank God, mimi ninafurahianga Mungu, maana yani nataka hiyo kaamani ka Mungu akae ndani ya moyo wangu, na kakitaka kutoka nataka kuingia kwa maombi tena, kwa sababu ninajuanga vile Mungu akikufunika vile anatembea na wewe, anakusaidia sana. This man was able to walk with the Lord, na si yeye peke yake. Nilikuwa nafanya study kabla nilete hizi points. Vile niliona watu wengi walitembea na Mungu na wakafaidika. Hebu angalia kitabu cha 2 Kings 20:2-5. Twende tu kwa haraka alafu niwaambie. Wapendwa, leo ninaomba Mungu, amua. Amua kama ni kuingia kwa Mungu, ingia kwa Mungu kabisa. Kama ni kukaa kwa wokovu, kaa kwa wokovu. Kama wewe msichana bado tunakuhubiria na uko na vijana marafiki, mnaenda mfanya usherati pale na unakuja kanisani au saidiki, hata kuja niambie pastor, wacha nimalizane na usherati nikuje kanisani. Ni sawa. Kama wewe ni kijana bado unafanya hizi vitu unazua unafanya hazifai, you are defiling yourself. Na you are still in the church, you are a mama. Ni mama wewe, ni mzee, na bado unafanya vitu ambazo ni za ulimwengu, na bado uko kanisani ambao unahubiriwa na Mungu, unahubiriwa na pastor. Acha maovu, acha dhambi. Kama ni usherati, toka kwa usherati, kaa vizuri. Kama ni kwa nzuku, toka kwa nzuku, si ukae vizuri. Hiyo ndio njia la kutembea na Mungu. Angalia mzee ambao anaitwa the book of 2 Kings 20, 20, 20.
Mstari wa pili, 20, 2 Kings 20. Unaona mzee, nilikuwa nafurahia vile alitembea Mungu, maana angekumbusha Mungu jinsi wametembea. Wacha tuanze 20 mstari wa pili. Biblia inasema, then he turned his face towards this Hezekiah, towards the wall and prayed to the Lord saying. Wacha tuone mstari wa tatu, very important. Biblia akageukia ukuta, akaanza kuomba Mungu. Remember now, O Lord, I pray how I have walked before you in the truth and with the loyal heart. Angalia, huyu ni mtu, hebu, nani wanaweza kama hapa unaweza simama mahali viatu za Hezekia ziko, unasimama vizuri, unakumbusha Mungu, unamwambia Mungu, kumbuka hili jambo liko mbele yangu, hii ni familia yangu, hawa ni watoto wangu, huu mgonjwa, uko na mtu ambao ni wako ako katika kitanda cha ugonjwa, na saa hiyo hata hutaki kitu, umejua vile umetembea na Mungu, uko na confidence. This man had a confidence. Na maana alikuwa ameambiwa nini? Atakufa. Si ni kifo kilikuwa kimeachiliwa kwake? Maana alikuwa ameambiwa weka nyumba yako katika njia iliyo sawa. Kwa sababu gani? Unakufa. Akageukia ukuta, akasikia hiyo jambo likiwa nzito. Biblia inasema kwamba akakumbusha Mungu, akamwambia Bwana, kumbuka, kumbuka vile nimetembea na wewe. Akamuuliza zaidi, sio tu kutembea, akamwambia I have walked with you in truth and I have walked with you in a loyal heart and I have done what was good in your sight. And what? And Hezekiah wept bitterly. No, maana ukitembea na mtu afike kiwango cha kuwa rafiki kabisa, kuwa rafiki, yaani ni munana ubio naona aenda kwika naye no uthi kwako kamwia Ngai numbikie ngumbuke, mimi nimetembea na wewe, angalia vile nimekutolea huu mwili, nimekupea kabisa ukawa sadaka yangu, angalia ile mikesha nimeweka, angalia, mwambie mimi nimetembea na wewe na nimefanya kile kitu kilio sawa. Akamkumbusha hizo vitu zote. I've walked before you in truth and with a loyal heart, na nimefanya kile kilikuwa kinafaa. Hebu niambie kama yale mambo yote unafanyanga unaweza weka kipimo kama hiki cha Hezekia na aseme kweli mama huyu ametembea na mimi sawa. Biblia inasema kwamba alipomkumbusha haya mambo yote, and it happened before Isaiah had gone. Hata hiyo dakika Mungu, hii ni maombi ilikuwa ya haraka sana. Hata kabla Isaiah au mepau aende mahali, akaambiwa na Mungu kuja, usiende mahali. Akamwambia come, God now, huh? Gone out in the middle of court. Alikuwa kanisani Isaiah. Then the word of the Lord came to him saying, neno ikamwambia namna gani? Return. Ni wewe umepeleka ujumbe. Return and tell Hezekiah, the leader of my people, thus says the Lord, the God of David, your father, I have heard your prayer, I have seen your tears. Surely I will heal you. On the third day you shall go up to the house of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Yaani maombi yake yakaingia instantly. Nitakuponya na sasa nitakupea tena hali ya kuishi, kwa sababu kuna mtu ambaye alijua kutembea na Mungu, kuna familia ilijua kutembea na Mungu, kuna familia ilikaa na Mungu wakatembea, ikafika kiwango cha kwamba inaweza kumbusha Mungu vile ametembea na wao. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, ninaomba Mungu siku ya leo tupate hii kanisa watu ambao watainuka waseme, mimi sasa si vile ninatembea na watu, ninataka nianze kujua kutembea na Mungu leo, ama ninataka nichukue mwenendo mpya wa kutembea na Mungu, si kuonesha watu, wacha Mungu akaone kweli ninatembea mbele yake katika haki. Usiongope kuwekelewa kitu na mtu, usiongope hata kutajwa, maana hata Yesu angefanya crusade, kabla afike huko angekuta watu ambao hawajaenda huko wakaokoke, wanaitwa Wafarisayo, na wanangoja wamtege na neno waanze kumshtaki. Hawaendi huko kuokoka. Hata wakati unaona tuko na nini pale, kuna watu si hata mmeona wengine wanakuja mkutano kushika, lakini naye Mungu anawashikia hapo, anawaleta kwa dais. Si kwamba wamekuja kuokoka. Wafarisayo hawakwenda mkutano wa Yesu kuokoka, walienda kwa sababu walikuwa maadui wa Yesu.
Kwa hivyo never gauge yourself by listening to people. Listen to God. Niliambia Mungu anisaidie kitu kimoja. I will not listen to people more than my God. Maana hata wakisema nataka kujua Mungu wangu amesema nini. Wachana na watu. Not even Apostle Suleiman anasemanga vizuri ya kwamba don't mind about those people who hate you, but mind about people who love you. Bwana Yesu asifiwe. Ambao leo ukiwaambia pastor niko mbaya, hawezi lala, watainua simu, watakuwa na wewe. They can cry with you, they can go everywhere with you. Lakini ukiweka akili yako kwa watu ambao wanakuchukia, umemiss. Umemiss. It is about how many people you can count them. Ukikaa hivi uandike kitabu useme fulani fulani nikimwambia jambo langu atasimama na mimi. Si Mungu akupee neema kuanzia leo. Tutembee na Bwana kuanzia leo katika jina la Yesu Kristo. Najua tunajua kutembea na watu na kukula watu, lakini leo penda kukula na Yesu na kukaa na Mungu na kuishi na Bwana. Kitu kimoja kina benefit ya moja ambayo niende kwa haraka. One benefit is when you walk with God, you live in abundance. Wacha niende maana hizi benefits zinafurahisha. Leo I'm going to pray for you. When you walk with God, you live in abundance. In the book of John 10:10, when you walk with God, when you walk with God, you live in abundance. We are taught the thief come to steal, to kill and destroy. But what happened? But I have come so that you may have life and have it in. Wapendwa, wakati utatembea na Mungu, unatoka katika part A of that scripture, you enter to part B and you become a blessed man of God, a blessed woman of God, a child of God. Na wakati shetani anakuja kukudevile, unaweza mkumbusha kwamba I am a son of God. I am born again. Wakati analeta kifo na I will not die, I'm going to live. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kitu kimoja ambao unapasa kuwa na ushuhuda na unapasa kufurahia, what are the benefit? Hata kuna watu walitembea na Mungu akamuuliza tutapata nini? Is it not in your Bible? Walifika mahali ukamuuliza Yesu, kwa tutabie yo undu twatie sinu situ twekati tukapata cheo. Waliambiwa nini? Utapata 100 kwa 100 hapa na huko uzima wa. Wapendwa, hiyo ndio ninaomba. Mimi ninaomba Mungu anisaidie nipate 100 kwa 100 hapa na nikienda mbinguni kuna uzima wa milele. Maana unaweza kaa hapa uwe hapa au kai au na baraka. Hapa tumeahidiwa 100% na ni lazima tupate tukiwa hapa. Kama ni kuendesha Mercedes Benz ile saa hii na zoom ukikanyanga inaenda 230 ni wakati huu. Kama ni kujenga nyumba nzuri ulale kwa ghorofa kama mchungaji yako hapo, hiyo ni sehemu yako. Kama saa hii ni zile vitu nzuri, maana Biblia inasema kwamba if you are willing and obedient you are going to eat the best from the land. Isaiah 1:19 inasema vizuri, if you are willing and you are going to eat the best from the land, the best family from you, the best, the best, the best, the best. I declare from today, can you enter to your abundance in the name of Jesus Christ? Ninatangaza wingi. Amua kuanzia leo, kama kwa Mungu nikitembea na Bwana nitatembea katika wingi zaidi. Wacha mimi nitembee na Bwana. Watu wengi walitembea na Mungu. God made them great. Call Abraham, call Job. Angalia the life of Job. Angalia kina Daniel. Angalia Joseph. Those are parts ambao unaweza study au those men. Kama ni promotion walitolewa, hata kama walipitia mahali, Mungu aliwasaidia wakapata ushindi. They lived in abundance. Daniel, angalia watu wote waliotembea na Mungu na Mungu akatembea na wao. Nataka nikwambie walikaa katika abundance. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona sometimes there is a shortage in your life, ask yourself, is it not that I might be walking alone?
Inaweza kuwa ninatembea peke yangu. Ukiona saizi, maana Biblia inasema katika kitabu cha Philippians 4:19, and my God shall supply all your need according to the riches in glory. Philippians 4:19. Si Biblia inasema vizuri ya kwamba Mungu ataweza kusupply chochote unahitaji kulingana na utukufu wake kupitia Yesu Kristo. Kwa hivyo wakati wote unaona kuna shortage, kuna mambo shortage, sijui nini, una mang'ano, unajiulizanga hii swali. Why? And this is contrary to the word of God. If I'm walking with God, I should live in abundance. I should move, ama walk full of blessing of the Lord. Vitu kama hizo. Ni nini inaweza kuwa ina happen? Ni wapi ambao sijaenda vizuri, ama ni mahali wapi ambao sijui? Hiyo ni vitu ambazo tunapaswa kujiuliza. Bwana Yesu asifiwe. Psalms 23:1 inasema kwamba the Lord is my shepherd, I shall never get into want. Amen. Kumaanisha wakati Mungu anasimama kama upande wako, hautakosa chochote. Mungu akiwa mchungaji wako, you will never lack anything. So abundance is our portion when we walk with God. Second point ni, when we walk with God, we receive revelation to win battles. Tunapokea ufunuo wa kushinda vita. Wakati gani? Wakati tunatembea na nani? Tunapokea ufunuo. Angalia Judges 15:16. Wakati tunatembea na Mungu tunapata ufunuo. Mtu wote hajatembea na Mungu hawezi pata ufunuo wa kushinda vita. Kama utapata mtu ameshindwa, ni mtu atembei na Mungu. Our God is able to give you a strategy. Na ninaombea watu ambao wako katika vita mahali hapa. Ona mtu anaitwa Samson 15:16 anasema, then Samson said, with a jawbone of donkey, heaps upon heaps, with a jawbone of donkey, I have slain 1,000 men. Unaona huyu mpendwa anaitwa Samson hakushinda maadui. Ukiona anasema kupitia the jaw of donkey, kwa nguvu zake. Ni Mungu. Ukisoma juu ya Samson unaona ushindi Mungu alimsaidia hata kushikanisha mbweha. Ni nani alimpea a divine way kama hiyo? Anashikanisha mbweha, anafunga pamoja, anahakisha moto, zinachoma ngano ya Wafilisti yote. That's how God can use you. Ukisoma vile Mungu alikuwa anatumia umpendwa, the divine formula of fighting battle haikutokana na ujuzi wake, ulitoka kutoka kwa Mungu. Kwa sababu gani? Alitembea na Mungu. Ni vile aliweka mlango tu wa usherati, akapokonywa neema ya vita hizi. Bwana Yesu asifiwe. Akakuja kuomba late, wakati sasa anarudia Mungu akiwa ametolewa macho. Usingojee utolewe macho, usingojee uwekwe kuwa kipofu ama uingizwe katika mahali. Hebu niambie, wewe ufanye usherati sasa ungetumika vizuri, wakati unangojeka ndio sasa unatafuta Mungu. No, don't look, don't go to that extent. If at this time you have been preached the word of God, can you stand at this time and stand with God and walk with God? Na uone vile Mungu anakusaidia. Kuna watu wanakuja kuita Mungu wakati wako katika kitanda ya ugonjwa. Saizi wametumia mambo yake yote, saizi wako pale. Na ungemuona wakati alikuwa huo mwili uko na nguvu, unaona vile amechangamka. Wapendwa, kama Mungu saizi amekupea nguvu, tembea na yeye. Walk with God. Bwana Yesu asifiwe. Usikuje kuita Mungu. Ni mimi nimeona tumeitiwa watu wakiwa katika mini. It's something sorry to say. It's not a good example. But I wish Mungu atusaidie leo, sisi tunahubiriwa na tunajua neno, tutumikie Mungu wakati huu ambao tuko na nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Jeremiah 5:21. Kuna vile Mungu anamwambia Jeremiah 51 verse 20. Jeremiah, nataka kusema you receive a revelation. May you receive a revelation of fighting the battle in the name of Jesus Christ. Wakati vita zinakuja, wakati unatakiwa, ninatangaza ufunuo, neema ya ufunuo iwe juu yako kwa jina la Yesu Kristo. Hautakuwa unasikia giza. Wacha siku ya leo Mungu akufanye kama vile alifanya Jeremiah. Anamwambia you are my battle axe.
And weapons of war. Hii, yani hebu niambie, ukiitwa Mungu akisema wewe ni upanga wangu, you are my sword, anachukua yani ni kama vile Mungu wakati unatembea na Mungu, Mungu anakushika vile nimeshika hii mic. Maana nilikuwa naangalia vile Jeremiah anaambiwa ya kwamba wewe ni shoka langu na wewe ni vyombo zangu za vita, for with you I will break the nation in pieces. Ni kama vile anakushika hivyo anakuambia nikiwa na wewe nitamaliza wachawi wao hapo, nitaharibu madhabahu yote ya EMALI. Anasema saa hiyo nitaharibu ile madhabahu inawakandamiza pale kwa familia. Kwa hivyo jiangalie ujione vile huko. God is able to give you a strategy, is able to give you a formula, is able to give you a revelation on how to fight the battle. Unaweza kuwa watu wenu walimalizwa na umaskini, wakateseka maisha yao yote, lakini leo ukisimama na Mungu na utembee na Mungu, nataka nakwambia utawakomboa, utawatoa kwa hiyo mashimo, utawatoa katika hizo visuguu wamewekwa. Kwa sababu gani? Jeremiah aliambiwa na Mungu, wewe ni shoka langu. Si leo Mungu akusaidie leo. Wacha Mungu akakufanye kuwa shoka lake. Hata kama ni nyumbani kuna mambo yanafanyika hayaendi vizuri, utayatengeneza. Kwa sababu kitu kimoja utasema, siujiambia kwamba mimi ni shoka la Bwana na mimi ni chombo cha vita cha Bwana. Ninajua kupitia mimi Bwana atakomboa mataifa. Hata wiki ambayo tunaingia kesho, ninajua kupitia nguvu ambazo Bwana ametupa tutakombolesha mji wa EMALI. Kwa sababu gani? Sisi ni shoka la Bwana na sisi ni vyombo zake za vita. Amen. Anasema with you I will destroy kingdoms. That's it. When you walk with God, you get revelation to fight. Ukienda na andiko na hii, unajua Bwana, hii jambo vile inaendelea. Unaangalia nyumbani, watu wasikizani, umaskini vile unatesa watu, unaangalia kila hali, unasema no. Mungu, si umesema mimi ni shoka la vita lako? Si unasema mimi ni chombo chako? Unasema kupitia mimi watu watakombolewa. Ninatangaza leo, ninalete chini chochote kimeinuliwa, chochote kilipandwa, hata mahali sijui, ninaking'oa. Natuma neno lako mahali pale. Pando lote ambalo halikupandwa na Bwana ninaing'oa kwa nyumba yangu. Unakuta watu wanaanza kufikiria vitu vingine. Tulifanya mahali pengine na mama mwingine, mzee akakuja akamuuliza kanisa iko wapi tuende. Mzee mpaka mama akashangaa, akauliza, unauliza kanisa? Hajaisikia mzee akiuliza kanisa. Nikamwambia unakaa hapa na uko na dawa hii mzee. Ana dawa gani? Ambia huwezi nenea hii hali ya mzee akuja kanisani. Akaniambia sasa pastor, tutanenea namna gani? Akamwambia tutoe chochote kilipandwa kwa huyu mzee. Tuongee na roho yake. Bwana Yesu asifiwe. Tukatangaza kuanzia leo ataenda kanisani. Na leo kile alipandwa kwa akili, kile kilimchukua tumeking'oa. Ai, alikuja hapo mzee akamwambia leo tunaenda kanisani, nitayarishie nguo. Wote wakaenda kanisani. Kwa sababu ya gani? Umepewa strategy. Strategy uko naye. You just need to walk with God. Unafika hivi Mungu anakutolea ufunuo. Anakuletea kila jambo linafanyika. Hata kama kuna kitu ambao kinafanyika kwako na ukujui, nataka uingie na Mungu, utembee na Mungu. Mungu atakuletea kwa kabisa. Atakuletea kama video, kama tape na kama nini, yani na sauti kabisa. Utaona vizuri na utajua ni nini inaendelea. Na hiyo atakuwa amekuokoa. Ya tatu ni kwamba when you walk with God, you fulfill the purpose of God. Sema amen. Nataka tuende kwa haraka ili nikupee mambo haya nikuombee. When you walk with God, you fulfill the purpose of God. Hebu ona Jeremiah 1:5. When you walk with God, you fulfill the purpose of God. Before I formed you in my womb, I knew you. Before you were born, I sanctified you. I ordained you as a prophet, as a nation. Unaona? Wakati unatembea na Mungu, huwezi kufulfill kusudi la Mungu kama hautembei na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati utatembea na Mungu, utaweza kufulfill kusudi la Mungu. You will always fulfill. Anasema before I formed. Kwa hivyo kila mtu hapa ambao ameumbwa na Bwana, hata wale watoto wadogo tunaondaini hapa, kitu kimoja tunapaswa kufurahi ni kwamba wameumbwa kwa sababu ya kusudi ya Mungu. Kuna kitu ndani yao wanapaswa kufanya.
Na ndio naona nimeambia watu mara mingi hapa, usikubali ukienda kanisani uketi chini. Unaweza kuwa umeketi chini, lakini kuna kitu unaendelesha kwa hii kanisa. Kuketi chini ni kumaanisha hakuna kitu chochote unafanya, never. Utakuwa umekalisha destiny yako chini, utakalisha makusudi yako. Kama umepata mahali na umekuta huduma kama hii ambao we never, we know, we always give people to serve. Kama ni kutumikia kwa wazee, hata kuja hapa kuosha choo, kufanya mambo mengine hapa, angalia ile kitu unaweza fanya, do it. Hiyo ndio kuinuka kwako. Ambia, hata ni heri usumbue mchungaji, mwambie mchungaji, nifanye nini leo, ni nini? Na sana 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 ninaomba Mungu asaidie kutambua mahali Mungu amekuita. Sana sana ukiona ukianza kusumbuka, Mungu anakusaidianga kitu hiki. Wakati wote unakuja kwa kanisa, unaweza ona kitu ambacho kinafanywa kwa makosa, ni kumaanisha Mungu anakuita hapo. Maana ungekuwa hapo ungeweza kusimama ili kosa isifanyike. Hiyo kitu kimoja kinakuoneshanga ya kwamba Mungu amekuita mahali. Ukianza kuambia Mungu tu, hata kabla uambie mchungaji, nioneshe ni nini umeniita nifanye mahali hapo. Angalia mahali pote ambapo hapakai sawa, si ile ya kujipendekeza ama nini. Mahali pale ukiingia, ukianza kufanya, umeanza kutumikia kusudi la Mungu. Na ndio unaona kila wakati upasi kukaa vizuri, kwa sababu hakuna mtu ameumbwa, hakuna mtu yote ameenda kanisani ambayo ana kitu cha kufanya kwa Mungu zaidi na kile kitu unafanya. Angalia ni nini unafanya. Hakuna mtu anapaswa kukaa chini kwa kanisa. Kanisa inateseka. Ukionanga pastor ako peke yake akihubiri, jua ni watu wamekataa kushikana na hiyo maono. Ni watu saa hizo, na Mungu atawaambia vizuri, niliwapea mchungaji, niliwatalishia chombo, niliwaambia. Na in fact juzi ndio ilikuwa ile clip. Watu wengi wanaweza wakasirikia pastor, lakini nataka nikuambie ni nyinyi watu unaweza hubiri wewe ukiwa hapo na pastor. Unaweza hubiri na pastor, kumwombea umehubiri, wakati umemwombea umehubiri, wakati umetoa vitu. Hata ukisoma Acts, that is not Luka 8, hebu angalia hao wamama vile walihubiri na Yesu. Angalia Luka 8:1, angalia vile wanaongea, tuwekee kwa haraka hapo. Angalia hata Yesu alihubiri na watu kama hivi, akina Susana alihubiri na wao. Na Mungu anasema now it came to pass afterward that he went through every city and villages. Unaona huyu Yesu alikuwa anahubiri kuanzia city kama hii, anaenda kama to town tule tuko huko, preaching and bringing the glad tidings of the kingdom of God, preaching the word of God, that is. And the 12 were with him, 12 wakiwa na yeye, wakihubiri na yeye. And certain woman. Unaona 12 hawajatajwa. Nataka uingie hapa, kuna kitu kimefichwa hapa. Unaweza tembea na maono kama hii, lakini ukose kutambulikana kwa jina. Anasema about 12. The 12, kwa nini 12 hawajatajwa? Alikuwa Christine, alikuwa fulani fulani, lakini kuna watu waliweza kutajwa na majina. Ona hawa watu. Anasema kwamba but a certain woman, women who had been healed of evil spirit and infirmities, Mary the Magdalene, out of whom had been came to Jesus, came seven demons, that is, came seven demons, twende mbele, and Joanna, the wife of Chuza, Herod's steward, and Susanna, and many others who provided for him from their substance. Naona hao walihubiri naye, na kuna vile unaweza hubiri na maono, kuna vile unaweza shika maono, hata jina lako Mungu alihitaji. Hii ni jambo moja nilifika hapa, Mungu akanikumbusha juu ya jamii moja ambao ni wahuduma wa hapa, akanikumbusha niombee hiyo jamii. Aliniambia look at the work they are doing. Nikasikia hao ni watu hata jina yao iko kwa Mungu. Niliingia kwa hapa, nimeitaja saa hizi ni kama mara ya tatu. Kamuuliza, kwa nini umenikumbusha hiyo jamii? Akaniambia pray for that family, kwa sababu wao ndio wanafanya uweze kuhubiri. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wana hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hiyo nilikuwa nasema one thing, when we walk with God, it makes us fulfill the purpose of God. Unaweza kusoma Exodus 2 11 to 12. Exodus, fulfilling the purpose of God.
Exodus 2:11 to 12 inasema, 12 inasema, "Now it came to pass to those days when Moses was grown that he went out his brethren and looked their burdens, and he saw Egyptian beating a Hebrew, and one of them and one of his brethren. So he looked this way and that way, and when he saw no one, he killed what? An Egyptian." Akaondoa adui wa watu wao. Ni mtu alikuwa ameandaliwa kwa sababu ya kazi ya Mungu. Unaweza enda kusoma tena Matthew 4:18 to 20. Unaweza ona vile Mungu alibadilisha watu from fisherman to fishers of men. Ukisoma Matthew 8, the Matthew 4:18 to 20. Jesus walking to the Sea of Galilee, he saw brothers Simeon called Peter, Andrew, brother casting new. Unaona walitolewa nje. Hawa ni watu ambao walikuwa wavuvi wa samaki, lakini wangekuwa ministers, they were ministers. Na Yesu akawatoa kutoka kuwa watu wa kuvua samaki akawalete katika ufalme. Another thing ambayo inakusaidia when you move with God, let me go very fast, is you will have a progressive living. Ukiona mtu hana progressive living is because he might not be walking with God. Kitu kimoja kinakuonyesha kwamba Mungu anaendelea kufanya kazi ndani yako ni progress. How are you progressing? Hebu uliza nani? Uliza ule uko naye. How are you progressing? Are you progressive? Ongelesha mtu mmoja wawili. Mwambie, how are you progressing? Mwambie una progress namna gani? Maana kitu kimoja, either physically, spiritually, economically, hayo mambo matatu, kama unatembea na Mungu, progress ni lazima ionekane. Mwambie kama hakuna progress, hebu muulize kama hakuna progress, hebu jiangalie kama Mungu ako karibu na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza soma Deuteronomy 28:11 to 12. You increase spiritually because how you. Ukiona mtu amekaa na Mungu, kuna dada moja, kuna ndugu moja alikaa sana kwa ushirika. Siku moja tukamsimamisha akaomba. Nataka nikuambie tuliweza kufurahia kwa sababu hatukuwa tunajua kama huyu ndugu amekaa na Mungu kiwango kikubwa sana. Ila anointing sina shida. Hata atakuja hapa mhubiri abarikiwe na atoke. Na Mungu amembariki. Hana mambo mengi. Lakini una watu wanakuanga na madhungustos. Bwana sasa. Mengi sana. Atakangi kufiti, nataka kusikiza vitu kama hizo. Nakumbuka that woman called Madhungustos. Atakuja very soon. So naomba Mungu atusaidie ya kwamba tunaweza soma Deuteronomy 12, 11 to 12. Soma tu utaweza kuelewa progress. Maana Biblia inasema 11, and the Lord will grant you plenty of goods. Huyu ni mtu ako na Mungu, atakuwa na this kind of blessings. It's like for you to progress, you are going to be counted the way Deuteronomy is speaking about the Lord will grant you a plenty of goods in the fruit of your body, and in the increase of your livestock, and in the produce of your ground, in the land of which the Lord swore to your fathers to give you. Unaona progress. Hakuna siku utatembea na Mungu mahali pote ameenda kupanda EMALI hii, utapanuka, unalipuka, multiplication, and hata si addition, multiplication. Unakuwa na neema ya forest. Na furahianga wakati nani anasema, nani Chumo Evans anasema kwamba neema ya nini? Ya forest. You multiply like a forest. Vile jamii ya nani Noah waliacha watu wawili, Mungu akajaza nini? Ulimwengu wote kupitia hiyo jamii. Hiyo ni grace ambayo unapaswa kutembea naye when you walk with God. Another five is when you walk with God, you receive honor and favor. Honor and favor. You want your business to have honor and to have favor? You want to be honored? Na hiyo niliambia mpendwa, hii kitu inaitwa honor, huwezi kujiheshimu.
Ni lazima watu wakuheshimu. Watu ndio wanapaswa kuheshimu. Kumaanisha kuna watu huwanga wanaforce watu wawaheshimu. Kwa nini umeniona tu na ukanipita hivi? Nataka kujua. Kwa nini hujajua kama mchungaji ndio anakuongelesha? Achana na hizo vitu. Kuna mahali neema inakuanga. Ikiingizwa ndani yako, hautaambia watu wa kuheshimu. Meshakuwa na dada anasema hata hao watu wanionangi mimi kama ndio, sitaki kutaja cheo chochote cha hapa. Anasema alikuwa anaongea. Mimi ndio chairman, mimi ndio wachana na hizo. Kama unataka kuishi, tembea na Mungu. Tembea na Mungu. Ni juzi nilikwambia tulikuwa na pastor na mama mmoja akakuja, alikuwa anataka tumuombee. Na huyu mama hatujaijua kama uwanga anafuata hata vile pastor anakaa. Akasema unajua pastor, nimekuja kwako, hatujaiongea. Na kitu kimoja ni kwamba sisi tumekufuata miaka mingi, si mwaka moja. Na kitu kimoja ni kwamba ukipoteza njia, nataka nikuambie kitu kimoja, unapoteza watu wengi. Kama utapoteza njia hivi, umepoteza watu wengi. Kuna mtu hapa saa hii, nataka nikuambie umebeba watu wengi sana. Na kupoteza njia kwako, unaweza poteza watu wengi. Na ndipo akanimwambia nimekuja ili niombee. Come and pray for me. We honor your family. Sisi tunatambua familia yako. Na kwa hivyo ni kumaanisha huyu ni mtu ambao haiwezi, yaani anakufuatanga kwa siri. Na anajua ya kwamba kama ningetaka msaada wa mambo mengine, nitaenda kwa hiyo jamii. Na kile kilifanya hivyo ni kwa sababu gani? Hii ni jamii iko na Mungu. Na imetembea na Mungu si miaka miwili matatu. Hebu niambie wewe, ukipoteza njia, unaweza fanya watu wawili wapoteze, hata watasema ai, wachana na huyo. Maana tunamjuanga. Unajua hao watu wanakujuanga sana kuliko ile vile pastor mimi nakujua. Pia Mungu anakujua zaidi, lakini nataka nikuambie hata Biblia imetaja juu ya watu ambao wanatuzunguka, wanatujua sana. Na kama vile wanatujua, ninatamani ya kwamba iwe vile unakaa ni njia la heshima inafanya watu waheshimu. Hebu nikuambie, sasa hii nikutanga ukitoka kwa mbaa ama nikutange tu ukiwa pale, hata unaweza kuwa na shida genuine, ukuje kwangu nisikie mimi na connection yako haiko, hata kama nilikuwa na uwezo kusaidia siwezi, lakini kuna mtu ambao najua heshima yake, akikuja tukae kwa hii meza tuongee, nataka nikuambie kwa heshima ambayo tunaheshimiana, itabidi tushikane mkono ama nimshike mkono. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. I pray today, may you receive a spirit of honor. In the book of Esther 2:17. Ona yule mama, mtoto mdogo anaitwa Esther. Ile siku moja ninamfurahishanga wakati naomba na nasikia hii scripture inaingia ndani yangu. Esther 2:17 nasema, the king loved Esther more than all other women. Hebu angalia hapo. The king loved Esther more than, let us read out together and see. The king loved Esther more than all other. All. Angalia the word all. Kulikuwa wengine, lakini mmoja akapendwa. Hiyo ni kibali, mmoja. Na Biblia inasema, and she obtained grace and favor. When you are loved, you are able to obtain what? Grace and wapendwa, ukiona biashara yako iko na kibali, shukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wengi, lakini Mungu anaweza weka favor, anaweza weka neema kwako, utatambuliwa, utakuwa kwa ofisi hilo huko na kutakuwa na heshima. Biblia inasema kwamba and this woman after being loved, he obtained grace and favor in the sight more than all other virgins. All were virgins. Unajua ni all were, but wote wakiwa virgins, kumaanisha these people hawakuwa na makosa yote, lakini hata licha ya kuwa na haya makosa, kuna mmoja ambao alikuwa na kibali, kuna mmoja alikuwa na neema kuliko wengine, na anaitwa Esther. Hii ndio ninaomba iliingie ndani yako. Unajua jana tuliambiwa na bishop ya kwamba blessings is not about cars, it's not about lands, it's not about other things. Blessings is a grace, huh? Inaingia ndani yako. Unaona, yani ndani yako Kunakuwa na neema inaitwa baraka, yaani inadungwa na Mungu ndani yako, ikuwe ndani yako wakati wote unaenda mahali, yaani hiyo neema ina manifest, na kumanifest yake huwa inaleta vitu vizuri kwako. Bwana Yesu asifiwe. Not about, huwezi sema sasa baraka, si kuna watu wako na magari makubwa lakini hakuna baraka ziko. Unaona wanateta, wanapigana na wife zao, nini, mambo mingi inafanyika. Lakini ile baraka ya Mungu ni neema ambayo inakuwa ndani yako. Ikiingia ndani yako, uanga inaanza kumanifest ndani yako, ikileta mambo mazuri. Yaani kila kitu, mpaka kila mtu anakutamani. Kwa sababu hata tukiona vile huko amani, kama ni kwa familia, kama ni kwa biashara, kama ni kwa huduma, kama ni kwa kila kitu. Yaani unatambaa kila mahali, uko na neema ya ajabu. That is what we call a blessing. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo ninaona vile huyu mama aliweza kupata kibali despite ya kwamba all were virgin, but only this woman. Them others we don't tell about, but king was able. Kwa nini aliletwa macho yake kama kamera, akakuja tu kwa Esther akasema huyu ndio atakuwa kwa ufalme. Wote walikuwa warembo, walijipaka, walikuwa wamejipandoa, lakini so he set the royal crown upon her head and made her a queen instead of Vashti. Ukiwa na grace hii una replace watu. Bwana Yesu asifiwe. Hii ndio inafanyanga una replace watu. Unaani value yako pala mahali inaenda, hakuna mtu una competition naye. Hakuna siku utaingia mahali uanze kucompete na mtu ukiwa na nini? Ukiwa na grace ama ukiwa na neema, ukiwa na kibali. Bwana Yesu asifiwe. Na tumeona the key is walking with, when you walk with God, he will give you grace. He will give you favor. Bwana Yesu asifiwe. May the Lord grant you honor and favor in the name of Jesus Christ. Favor for destiny connectors. Favor for destiny connectors, destiny helpers katika jina la Yesu Kristo. Unaenda hata kusoma Genesis 12:1-2. Naenda soma hiyo itakuletea. Nataka kusoma mbili za mwisho ili tumalizie. Grace, huyo ni mtu anaitwa Abraham, aliweza kuobtain favor and honor. This man was honored and he was favored. Another point, when you walk with God, he gives you right mindset. Wow. Ukiona mtu ana mindset nzuri, hajatembea na Mungu. 2 Corinthians 10:3-6. 2 Corinthians 10:3-6. Ni verse sana nimeitumia. Wakati unatembea na Mungu, ukianza kutembea Mungu anakupea mindset. Unaonanga watu kuna watu wanakuja wananiambia, "Unaona mzee wangu nikitoka naona tu ninaenda kuchukuliwa." Mindset yake yote unajaribu muombe. Hata mwingine nilikuta mama anangojea mama mzee akilala namwekea mikono. Anamwambia mpaka wakosania hiyo kitanda. Wakakuwa vita. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo naangalia pale nakuta, for though we walk in the flesh, we not wage war according to what? Angalia uone vile mindset Mungu anaiweka vizuri. For the weapons of our warfare are not carnal, but are might in the... What do they do? They pull down the strongholds of what? The strongholds of... Tuendelee mbele. The strongholds and cast down arguments and every high thing that exalts itself against the knowledge of God, bringing every thought into captivity and to the obedience of Christ. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wakati wote ambao unatembea na Mungu, he resets your mind, he renews your mind. Bwana Yesu asifiwe. Katika kitabu cha that is the Romans 12 verse 2 inasema kwamba let us never conform to the pattern of this world, but let us be transformed. Amen. Verse 2 inasema kwamba let us be transformed. Kwa hivyo ukianza kutembea na Mungu, kitu kimoja ufanya ni kutransform akili yako. Akili yako, how you think. Maana juzi nilikuwa nahubiri juu ya battles of mind. Do not be conformed to the world, but be transformed by the renewal of your mindset, that you may prove what is that good. And ona hiyo mambo matatu. Kitu cha kwanza, that which is good. When you are transformed, you are able to To align yourself to everything that is good, acceptable and perfect. Vitu vitatu. Au utafikiria vitu vibaya. Ukiona mtu amejaa na vitu vibaya, atembei na Mungu. Ukiona mtu anafikia hivyo ni kama anafikiria na si nienda nichukue bibi ya mwenyewe ya mtu mwingine, hakuna kitu ako naye. Huyu ana Mungu, aliacha Mungu. You cannot think about things which are not perfect, things which are not acceptable, things which are not good, na useme kwamba unatembea na Mungu. Hapana. Unaweza jipima hivyo. Sio kama unajipima unasikia na kweli pastor vile nafikirianga mimi nahitaji kuombewa. Tukimaliza kuja hapa nikuombee. Bwana Yesu asifiwe. Unasikia kwamba vile nafikirianga hii mind yangu, akili hii yangu, ai ninaacha hapa. Leta kwa kikapu. Tuliambiwa tulete zile vitu zimetushinda hapa. Leta kwa kikapu, mwambie pastor mimi naingia kwa hii kikapu kabisa. Ya mwisho ni it helps you minister effectively. When you walk with God, you are able to minister effectively. In the book of Acts 19, 20, Acts 19, 11 to 12. These are benefits. If you want to minister effectively, walk with God. And now God worked unusual miracles by the hands of Paul. Amen. So that even handkerchiefs, aprons were brought from his body to the sick, and diseases left them, and evil spirit went out of them. I love this one. If you want to be effective, unaombea mtu anasema, ai pastor, nimebarikiwa. Kwambia juzi kuna dada alikuja Nairobi. Tumekuwa tukiongea na yeye. Alikuwa na vita mingi sana. Yule nilikwambia Mungu amemfungulia nafasi. 15 ni lini? Kesho. Tomorrow is leaving to Congo. That aliniambia pastor, mimi nimekuwa na imani. Hiyo siku walikuja wakiwa wawili. Kwanza kijana nilimwombea immediately akaenda, akaingia, akaenda ng'ambo. Na huyo my sister tena akaenda. So powerfully. Na nilikuwa naangalia neema ambayo ilitembea na huyu mpendwa. Neema ilitembea. Naomba si pastor anaweza ponya peke yake. Wapendwa, zile vitu mmebeba ni mingi sana. Kuombea mtu anapokea ushindi, anapokea kubarikiwa, huyo mtu anaanza kusema vile Mungu amemsaidia. Haya mambo yote tumeahidiwa katika kutembea na Mungu. Unaweza tembea na Mungu iwe watu wakikuja kwako, akikuja kwako, wanapata msaada. Unawaelekeza vizuri. Hakuna mtu atasononeka. Shida tu ni Mungu akiona moyo wako, akianza kukutumia, unaanza kuinukia kiburi, unaona pasta hata ni kama hajapakwa kuliko na usijui nini, mambo kama unapoteza hiyo neema. Maana nataka nikwambie vile Mungu amenisaidia hata mambo mengine unaona nikifanya. If you submit to this grace, God is going to use you. Mungu anakutumia vizuri kabisa. The grace you honor, it will always serve you kabisa, itakuserve kabisa, na utafanya mambo unaona Mungu akikusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Si Mungu akusaidie kuanzia leo utumikie Mungu effectively. Ya mwisho ni manifesting God through results. Hiyo ya mwisho. Manifest God through results. Nehemiah 6:1-3, manifesting God through results. Na ya mwisho is about hearing God and vision. Hearing God and vision. Hearing God. Hiyo ya manifesting God through results. Nehemiah 6:1-3 is so powerful. Nehemiah, ona vile Nehemiah alimanifest through results. Unajua kuna vile Mungu anaweza tembea na wewe, una manifest. Una manifest. Now it happened when Sanballat and Tobiah, the Arabs and the rest of the enemies heard that I had rebuilt the wall, that there were no breaks left in it. Amen. Ukiendelea pale unasoma vile uone vile Nehemiah aliweza kujenga ukuta. Kwa nini? Kwa siku chache. That is manifesting. Manifesting through God, through results. Nehemiah alimanifest kupitia mtu anaitwa pia Daniel. Ukisoma Daniel 3:12 unaona vile hao wapendwa they manifested through God. Walitembea na Mungu, wakarushwa kwa moto, wakawekwa kwa simba. Hebu niambie, biashara yako ikiwa inawekwa hivyo, ikiwa familia inawekwa hivyo, na una manifest. Mpaka wachawi wanasema huyo asikiangi, wachana naye. Wangapi ambao wamejaribu, kama si Mungu akikulinda, wachawi wangekumaliza.
Lakini you have manifested. Wapendwa, Mungu anajua kusaidia wewe mpaka kiwango cha kwamba hakuna mkono wa adui unaweza kufikia. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo inaweza tumika kupitia kama vile tumeona akina Nehemia. Mungu, hebu niambie, mtu angejenga kitu kama tuseme saa hii, mimi nimeona Mungu alisaidia kama kitu kimoja nashukuru ni wakati tumeanza hii shule. This is the term tunaingia term 2. Ni project ambao si kitu ambayo ina less, is coming to million, 2 million and above, tunaenda 3 million. Na wakati tunaenda hiyo kiwango, nataka nikuambia kwamba tumeanza tu and God has manifested through that. Hata wakati nilifika Mungu akaniambia, no, press on. Niambia sasa niendelee kuomba, akaniambia pray for this project, pray for it. And God started manifesting, akiendelesha. Mungu anaweza manifest kupitia matendo yako hivyo kwa haraka, na unaendelea na mambo yako inakuwa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Ile ingine hearing God tulikuwa tumeandika and having vision, Isaiah 30 verse 21. Hizo ni ya mwisho. Isaiah tuwekee Isaiah 30 verse 2. You will hear voice. Ukitembea na Mungu utasikia sauti, utaona maono. Leo ninataka kuombea watu hapa waone maono, wengine waanze kuota ndoto, wengine wasikie sauti ya Mungu. Unajua kuna watu sasa tukianza kama asubuhi sasa wanasikia roho wa Mungu akiongea. Sasa mtu akiongea anaanza kuangalia kwa nyuma, angalia ni nani anaongea. Badala wewe ukae hivi umwambie pastor, mimi hata mimi nataka kusikia Mungu. Kwani hao wanasikianga Mungu, wanasikianga aje? Wangapi wanatamani kusikia Mungu? Biblia inasema your ears shall, is it? Imeandika mtu mmoja, your ears shall hear a word behind you saying, this is the way, walk in it. Whatever you turn to the right, huh? Whenever you turn to the right, and all whenever you turn to the left. Bwana Yesu asifiwe. Unaona, these are is a voice of guidance, a voice of guidance showing you that you are supposed to move in this direction, you are going to move in this, you are supposed to do this, you are not supposed to do this. Do this in the ministry, do this in the business, fanya hivi. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasema vizuri ya kwamba ukitembea na Mungu utafanya nini? Utasikia sauti. Hebu simama kwa miguu yako. Nataka nikuombee siku ya leo tunapoenda kumalizia mahali pale. Si Bwana akubariki leo. There is a